Na ile inayokwenda nje ile 40% ya inayokwenda nje tunapeleka kwenye mnada Mombasa. Mkulima wa Rungwe abebe chai atembee nayo humu Iringa, Morogoro, azunguke kwenye mtu kwenye milima ya Ruaha humo, Kitonga humo, akatize Dar es Salaam, Chalinze, Horohoro, si Holili, Horohoro mpaka Mombasa kufuata mnada. Yaani sisi tumeshindwa kuwa na mnada hapa, tukapunguza gharama za uendeshaji, za ubebaji wa mkulima huyu. Wako wengine wafanyabiashara, wadau mko hapa, sio lazima ulime, lakini unaweza kufanya biashara ya tumbaku, ya chai, lakini mnada Mombasa. Pia wakulima hawa wenye eneo hili ambalo hali ya hewa yake ni mzuri zaidi kwa chai, kwa nini usianzishie mnada? Kwanza wengine watauza hapa na wachache watakuja hapa, wachache, lakini wengi wanauza hapo hapo. Kuna shida gani Iringa? Hata kama unataka kuuza kwa mfumo wa kielektroniki, kuna shida gani Njombe? Hata kama unataka kuuza kwa mtindo wa kielektroniki, tumejenga barabara ya lami, mnatoka Dar es Salaam mpaka hapa, uwanja wa ndege. Mimi nimekuja kwa ndege, nimetoa Songea tu nimekuja hapa. Baada yeye pia ataka kununua kwenye mnada kati ya mikoa hii atakuja tu. Iringa tunakamilisha ujenzi wa kiwanja cha ndege. Shida ni nini? Watu wa Iringa wanapiga makofi kwanza. Tumeweka miundombinu wezeshi, kila maamuzi yenu mtakayofanya inawezekana. Wataalamu mpo wa kupanga, kuplani mfumo wa minada. Hiyo minada hiyo kwani ina jambo gani kubwa? Sio nasema tu chai ya aina fulani iko hapo tani kadhaa, ya aina fulani iko hapo tani kadhaa, bei ni hizi, kila mmoja anakwenda anachukua. Mwingine yuko Ulaya anabidi kielektroniki. Tumeshatambulisha mfumo wa elektroniki Tanzania. Tuna shida gani?